Unawaambiaje mashabiki zako ambao wamelalama kuwa ulivyofanya hivyo mziki wa Kempo umeuua? Unawaambiaje?
Nasema hapana, waache cause muziki kwa ajili nakufa hivyo bro. Na siwezi penda lalama kwa sababu mimi nipo hapa kwa ajili yao. Muziki ndio kwanza nimezidi kuamsha. Kwa sababu nimekuja piga hesabu mimi na kale kama kafupi bro, tunapeleka muziki maana baada ya siku posti kazi bro, naona muziki hapa sasa hivi unaangaliwa tena. Ulikuwa angaliwi brother. Lakini sisi wawili kwa sababu ndio uwakilishaji wa camp, unaona muziki unaenda. Ya mimi lakini najua mimi kati ya sisi wawili, yani mimi nikikufa na muziki unakufa. Mimi ni imani kabisa kati ya sisi wawili brother, umoja yani sisi wawili umoja akifa, kwa mfano mimi nife brother, na muziki unakufa. Ila akikufa bro, muziki unaendelea. Hiyo ni halali kabisa.
Hii ni BIN K TV ndugu mtazamaji, upo nami BRK aka G Real Blaze mwenyewe. Leo napiga story moja mbili tatu na Follow Bugatti Kapulu Bate.
Hey.
Boko. Tunapiga naye story moja mbili tatu kwa kuhusu mambo yake. Jamani, si mnajua kuwa siku hizi tumesikia kuwa amepiga ngoma na Nyago, na mashabiki zake wamelalama nini, sio vizuri apige ngoma na mtu ambaye nini nini. Vibro.
Safi kiongozi.
Uko poa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo mengine.
Alhamdulillah, tu taratibu taratibu anaenda inshallah.
Ya, mbona siku hizi mambo mengine kama vile vitu mashabiki zako hawakuelewi, kuna nini?
Bro, lazima unielewe, sio shabiki asielewe mtu brother. Shabiki yangu ananielewa, ndio maana mpaka sasa hivi na mimi natazama kitu ninachokifanya.
Yeah.
Yeah.
Yeah, kuna ambao lalama kuwa sio vizuri umeharibisha kwenye CV ya Camp ya wewe kuja kupiga na ngoma na mtu kama yule. Yaani haviendani vitu hivyo wewe ulivisikiaje?
Bro, nikidhani mimi wakisema kiendani na kiendani kweli ni kwa sababu tu kimeshaenda. Hakuna budi ya na pale tuseme kuna mmoja hapo kutaka kuonyesha tu kama nadhani hapo zamani kwa sababu sijui follow amezima muziki wakipewa upo, lakini nilikuja kuona mimi na kandugu yangu Kaitombe kale kafupi, unajua malaana ndio hivyo, naona kama sisi wawili bila sisi naona kipo haiendi. Ya, na pia sababu kumbe jamaa akikutana na mimi kwenye kazi, kumbe nakutanaga kipo nasimama pale, inaonekana kuna heshima fulani imefanyika. Lakini kuhusu masuala ya nani brother ya kazi no, sikupenda sana tufanye. Ni kwa sababu tumetokea kwa matukio fulani ambayo ilikuja, tukaona hata tu ifanyike kwa sababu nilikuwa nishafanya audio, afu audio yenyewe imefanyia hivyo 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 tu brother. Hivyo hivyo.
Ya, ilikuwaje? Nyie naye nani ambaye alimshirikisha mwenzake?
Anasema yeye tu. Mimi nitasema nini kwa sababu mimi nilipigiwa simu na mtu wa Marekani, yeye anajua kile chako huku kuna collab ambayo ipo moja mbili tatu. Naenda kule bro. Yangu natoka. Kupigiwa simu tena karekebisha, kuja kule nilichokiimba tena ndo kimeshabadilishwa, yani kimeshaonekana ni idea ambayo nimeenda kuimba ambayo nimekuta kule kwa tofauti bro. Nishakuwa natukana. Kuja kuulizia nani eti Nyago kaongeza sauti. Ni Nyago wewe. Kwa sababu tabia ambayo inakuwa inafanyika, yani nikampigia yule brother simu, brother kwa nini unafanya hivyo eti? Fanya tu mwanangu, hakuna jinsi, hata tu ishie basi kwa audio tu, nikashukuru sana. Nikaona nishafanya audio, nishakula hadi hela ya watu. Nikaona acha iende hivyo brother, hakuna jinsi.
Ulisema kuwa yeye ndo ambaye alikushirikisha, lakini mbona video imetupwa kwenye akaunti yako, imepostiwa kwenye akaunti?
Hapo ndo mpaka follow mwenyewe anachanganyikiwa brother. Maana nikidhani yani tulivyofanya audio tukaingia kidogo kwenye mazingira ya video, tukawa tutanishi nini atapost. Mimi nikafikiria atapost, mara mimi yeye akafikiria mimi nitapost. Tukaona sikiliza sasa tu nani atapost video. Lakini kuja kukuta video moja upload kwangu, kwani mwenyewe niliambiwa eti itatoka na saa 3 za usiku. Nikapromote kila mtu, kila mshabiki wangu alijua nipromote saa 3 za usiku kuna chupa fulani itapasuka. Nikafikiria ni itapasuka kwenye YouTube nyingine, nitatumia tu link afu ni share. Kuja kukuta hivi, imepasukia kwangu, nikashangaa. La. Mbona brother simuelewi, nikampigia boss wangu bro. Mbona sielewi brother, inakuaje hapo? Mbona sijapata eti hata tuende hivyo, elewa tu hali, hakuna jinsi, hata tuende hivyo. Sema umenunua kazi au nini? Sijanunua. Sijui kama alisimamia kazi yake, sijui amekosa channel, sijui imekuaje kwa acha hapo. Mimi nilikuwa sitaki bro post kwa kwangu, maana nadhani jamaa ataweka mdomo tu. Ya, najua ndio hivyo. Mimi nilikuwa sitaki basi, kifupi.
Ya, kwa mambo mengine kwenye shooting nini mko pamoja au kwa changamoto mengine.
Lazima ziwepo, maana mimi na ule bro. Mimi na Itombo au mfupi brother. Mimi yani niseme siwezi kapendana naye siku moja na siwezi nikamtakaga bro. Kwa hiyo lazima changamoto ziwepo mimi naye. Tulifika pale kila mtu akafanya kazi zake akajibagua. Nifaka nikashuti kumbaza kutoka zangu pembeni. Kwa mimi kitu kushia naye mkono, salamu, kuongea bro, hiyo kwangu ilikuwa haipo na hizo ikakuwepo brother. Yeah.
Unasema mtu aitombwe, yani ndo akoje? Kwa hiyo sio aitombwe.
Hizo ni majina bro, mimi kuna Itombo yangu na kuna Itombo ile bro. Sasa tupo tofauti brother. Lazima mimi nimchanie ukweli. Ni watu wafupi waelewagi brother. Wana mdomo mkali afu hawakuagi kitu bro.
Ya, kuna wasanii ambao walisema kuwa unamwambia yeye ni mfupi nini, na kwenye video zenu inaonekana kuwa mko sawa sawa kimo nini ya.
Lazima yani mimi sitaki ujinga wa hiyo bro. Ukiona nifanisha na umri wangu bro na watu wengine au tuseme urefu wangu na kitu kingine. Pale kuna sehemu fulani walituchimbiaga chini nani shimo pale basi. Kwa hiyo kutuchimbia shimo mimi nikakuwa nakaa kwenye shimo, kuna mtu akaonekana kwa sasa kidogo. Basi unajua sasa mimi ni mrefu bro. Kila tukisimama tena nikuta alikuja amevaa kiatu kirefu labda atanifikia, lakini wapi mimi bro, mimi na ule hapana bro. Ya hapana kabisa, ni yeye nakushita ndo sawa sawa. Yeah.
Ya, unawambiaje mashabiki zako ambao wamelalama kuwa ulivyofanya hivyo mziki wa Kempo umeuua, eh? Unawambiaje?
Nasema hapana waache cause muziki wa kwa nakufa hivyo bro. Na siwezi penda lalama hivyo kwa sababu mimi nipo hapa kwa ajili yao. Muziki ndio kwanza nimezidi kuamsha. Kwa sababu nimekuja piga hesabu mimi na kale kama mtu kafupi bro, tunapeleka muziki maana baada ya siku posti kazi bro, naona muziki hapa sasa hivi unaangaliwa tena. Ulikuwa angaliwi brother. Lakini sisi wawili kwa sababu ndio wawakilishaji wa camp, unaona muziki unaenda. Ya mimi lakini najua mimi kati ya sisi wawili, yani mimi nikikufa na muziki unakufa. Mimi ni imani kabisa kati ya sisi wawili brother, umoja yani sisi wawili umoja akifa, kwa mfano mimi nife brother, na muziki unakufa. Ila akikufa bro, muziki unaendelea. Hiyo ni halali kabisa. Hey.
Kwa sababu utakuwepo, yani hakuna mambo ya nani, eh?
Yani mimi nikiwa tu mimi sipo bro, na kila kitu hapa kitakuwa kipo kabisa.
Ya, neno la mwisho kwa mashabiki.
Nawapenda. Mimi ndo Follow Bugatti Kapulu Matete, na nina imani nina kitu kikubwa juu yao. Tuseme suni tu nitaongea nao kwa lugha yetu hiyo. Yeah.
Kwa umeomba msamaha kwa vitu ambavyo ulivyovifanya.
Yeah, kama mimi simewakosea, mimi nasema tu wanisamehe, lakini na imani sijawakosea kwa sababu nimefanya kitu ambacho mojawapo kitapeleka muziki hapa nyumbani mbele. Yeah.
Unawaambiaje mashabiki zako wakutafuta kwenye akaunti gani, ya True Music au ya Follow?
Watakapo kuona ambapo watanitafutia ndoko, kwa sababu True Music naweza nikaombea collab pale nikafanya. Kwa hiyo pote wanitafute, yaani kila channel wanitafute, ila ambapo nimeegemea sana ni Follow Bugatti. Ndio account sasa hivi mimi naimiliki na naifanyia kazi sana ni Follow Bugatti OG.
Ya, kwa sasa hivi True Music kumebaki nani?
Young Fizz na wasanii wengine sina muda hata kuwafuatilia sana.
Kwa sasa hivi True Music ishakuwa na wasanii wapya.
Ya na imani, ila Young Fizz pale ndo kongwe, ndo msanii wa zamani pale.